Life Fitness Showtime.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na champion wa Tanzania ebane, uzito wa kati Halfan TWAHA Kiduku ambaye amekuja kutoka Morogoro, amekuja hapa kwa ajili ya kusaini mkataba wa pambano jipya atakalocheza na bondia kutoka Kongo katika usiku wa machampion tarehe 26 mwezi wa 12 hapa hapa jijini Dar es Salaam. Yaani usiku huo utakuwa ni usiku wa machampion. Kuna machampion wengi wa hapa Tanzania ambao watakaocheza na mabingwa kutoka nchi za nje mbalimbali. Unaona, kuna Mfaume Mfaume, kuna Dullah Mbabe, kuna yeye mwenyewe Halfan TWAHA Kiduku, kuna nani Selemani Kidunda na maboksa wengine kibao. Kwa hiyo huu itakuwa inaitwa ni usiku wa machampion ambao utakaofanyika tarehe 26 mwezi wa 12 hapa Dar es Salaam. Kila bondia wa Tanzania atacheza na bondia kutoka nchi ya nje. Lakini hapa nataka kupiga story mbili tatu na Halfan TWAHA Kiduku mwenyewe aweze kutuambia anacheza na bingwa kutoka nchi gani, na anaitwa nani, na yeye mwenyewe amejiandaaje kukabiliana na huyo champion kutoka katika hiyo nchi. Eh bana, mambo vipi champion?
Show show.
Inakuwaje?
Mwanzo mwisho niko poa kabisa.
Harakati nyingine?
Mungu anasaidia ndugu yangu.
Eh bana, katika usiku wa machampion tarehe 26 mwezi wa 12 utakaofanyika hapa Dar es Salaam. Nimepata taarifa kwamba wewe umekuja kusaini hapa Dar es Salaam. Na nadhani umesha saini kwa ajili ya kucheza na bingwa kutoka mkoa nchi gani?
Nimesaini kucheza na bondia kutoka Kongo, anaitwa Guy, anatokea Kongo. Kwa hiyo mimi niko poa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, na pia napenda kuambia mashabiki wangu wa Tanzania kwa ujumla, naanza mazoezi ya kujiandaa, nitajiandaa vizuri na ategemee matokeo mazuri kutoka kwangu. Watakipata kile kitu ambacho wadau wangu kile walichohitaji. Mimi naamini itakuwa yani show show.
Eh bana, nashukuru sana. Lakini kitu kingine ni kwamba je, unaonaje hatua hii ya wewe kufikia kwamba kipindi last time umecheza na Dullah Mbabe ilikuwa pambano la kitaifa, au sio? Lakini sasa hivi pambano unaocheza ni pambano la kimataifa. Kwa maana hiyo ulishatuwakilisha kitaifa, sasa unatuwakilisha kimataifa. Umeona? Je, unaonaje hatua kama hii ya wewe kutuwakilisha kimataifa? Unaizungumziaje na unaichukuliaje?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sasa kwa kupata nafasi hii kupewa nipate kuchezea tena nachezea ubingwa kwa sababu wa Afrika Mashariki na Kati tena. Kwa hiyo na mimi sio mgeni sana kucheza na Kongo kwa sababu kama nitacheza na Mkongo huyu ni Mkongo wa tatu. Kwa hiyo wa kwanza nilicheza naye Zambia nikampiga KO mbaya sana mpaka alizima katika ulingo. Namshukuru Mwenyezi Mungu alinineemesha hiyo. Na pia nikacheza na Mkongo mwingine alikuja hapa Tanzania nilimpiga kama begi. Kwa hiyo tuseme inshallah. Sawa, mimi naamini Mungu yupo na mashabiki wangu watafurahi kwa kitu ambacho wanachokipenda. Shosho.
Kazi. Eh bana, lakini licha ya kwamba kutokana na hii pambano uliokuwa umecheza kati yako wewe na Dullah Mbabe katika mechi za hapa nyumbani, lakini bado kuna utata kidogo. Dullah Mbabe inaonekana kwamba bado hajakubali. Ushaona maana bado anahitaji kurudiana na wewe na anakutamani sana na anasema kwamba lazima mrudiane wewe na yeye, lakini wewe kwa upande wako unasemaje?
Mimi napenda kumwambia Marco Dinda, Marco Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma. Bwana, kama anahitaji marudio, kwa sababu mara ya kwanza nilikuja Dar es Salaam nikampiga. Mara ya pili wakambeba kwa katoa sare. Mara ya pili nimekuja Dar es Salaam nimempiga tena, watu wameona. Kwa hiyo kama anahitaji sasa hivi aje Morogoro, kama ataweza tafute promoter aje Morogoro nyumbani. Shosho.
Kwa hiyo safari hii atakapohitaji mechi ifanyike nyumbani Morogoro.
Aje Morogoro.
Kazi kazi. Eh bana, je, unapenda kuambia nini wapenzi wa washabiki wako kwa hapa Dar es Salaam na Morogoro huko, wategemee nini kuhusiana na pambano lako utakalocheza ambao umesaini leo hii kwa ajili ya kucheza na bondia kutoka Kongo?
Bwana, mimi napenda kuambia wadau wa Tanzania waje tu kwa wingi kuja kutusupport mabondia wao, waje kumsupport Dullah Mbabe, waje kumsupport Mfaume Mfaume, waje kutusupport wote kiujumla tutaocheza siku hiyo. Kwa hiyo tunawaomba Mimi naamini Watanzania tutaweza kuangusha. Wote tuko vizuri, mimi naamini na tutajifua vizuri na tutaipeperusha bendera yetu ya Tanzania kivyema kabisa, tofauti na watu wanavyofikiria. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa ni show show.
Kaskasi. Bana, champion, lakini kuna issue moja kidogo. Huyu Hassan Mwakinyo, vipi? Upo naye kucheza naye, upo naye tayari kucheza naye?
Bwana, mimi kikweli baada ya kumaliza game nimemtangazia vita ya kumtaka, sawa? Lakini kwa yeye kama yeye na kabineti yao haijachukulia vizuri. Yaani imechukua kama ni kama kuna uhasama au kama sisi hatumpendi Hasani au kama sisi tunamuonea wivu pale alipofika au vipi. Kumbe hapana, kwa sababu mbona Hasani aliposhinda nje aliwataka watu. Na Hasani alipotoka nje kushinda mbona kaja akacheza na kina Said sijui Said Yazidu na watu ambao sio level yake. Unaona? Sasa mimi kumtaka imekuwa kama makosa, anaongea mambo sio mazuri, akwambia mimi siwezi kucheza sijui na bondia kutoka Morogoro, sijui nini, lakini ni binadamu tujakamilika, kila mmoja na uruka yake na kila mmoja na uelewa wake. Ila mimi nawaambia kwa sababu kama ndio ambavyo nilivyomtaka, sawa, tulicheza vizuri na tukafanikiwa kupigana, mshindi akapatikana na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ndio champion nilivyo, na bingwa kama bingwa kwanza lazima uanze ndani, lazima wachakaze nyumbani, ndio hivyo. Kwa hiyo kama yeye anajua kabisa bwana hawezi kucheza na mimi, alibidi tu aseme bwana mimi na sababu zangu kaza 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 kaza, siwezi kucheza na TWAHA Kiduku. Ushaona? Lakini kuliko kwanza kuleta dharau, kejeli, yani maneno yale kikweli si mazuri, sio export. Ila mimi napenda kumwambia mimi niko tayari muda utakuwa bondia yote ambaye itakuwa na rekodi. Ushaona? Aje yani. Sio unajua mwenyewe mwanzo mwisho, yani mako linda mako stamina ni shosho. Kwa hiyo ndio hivyo bwana Hasani, kama uko fresh mwanangu, mimi nakupenda ndugu yangu sawa, na napenda machampion wote sawa. Ila kikubwa Tanzania wanahitaji kuona ladha. Kwa hiyo kama utakuwa fresh Tanzania waone ladha, haipingwi idadi yani, uje mwanangu tuamshe popo.
Kaskasi.
Show show.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.